Gawana mahubiri kwa watu wawili watatu. Ukishafanya hivyo, fungua nami kitabu cha Hesabu mlango wake wa 13. In the book of Numbers chapter number 30, 13 and verse number 1, alafu nitakuonyesha tutaruka tutaenda mpaka wapi. Amen. Tutarudi turuke twende mstari wa 17. In the book of Numbers chapter number 13 na mstari wa kwanza, alafu tutaruka twende mstari wa 13. Ni vizuri kuandamana na watu walio na maono kama yako. Watu wengi wametuvuruta nyuma, and because watu wengi hawasikii, watu wengi hawataki kufuata mwaliko na kauli waliopewa na Bwana. Watu wengi hawataki kufuata Yehova. Watu wengi hawataki hata kidogo. Jina la Bwana litukuzwe. Kufanya vile ambavyo wanaweza fanya kwa upeke wao, wanataka kufuatana na umati, ndiposa people will change your opinion. Wewe ukiona hivi, wataona hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Na watu wengi tuko mahali pale tunajidharau kwa sababu wengine wamejidharau, tunajichukia kwa sababu wengine wanajichukia. Vile ulivyo Suzi, vile ulivyo Masebanse, vile ulivyo Joyce wa Moyo, vile ulivyo Shiko Joro, vile ulivyo uko vile sababu ya utukufu na baraka za Bwana. Hauko vile kwa sababu ya kitu kingine chochote, uko vile kwa sababu ya utukufu na baraka za Bwana. Unasikiliza vile mimi nasema? Vile ulivyo uko hivyo kwa sababu ya utukufu wa Bwana, hauko hivyo kwa sababu ya kitu ingine. Suzy Joseph, wakati wewe la maana unajipima na mama fulani, utaishi maisha ya shida. Irene mamake Chantel, ukianza kujipima na wamama wa rika yako, wanafanyanga, wanaishi, wanatenda, utaishi maisha ya shida sana. Ukiangalia mrembo ni fulani, fulani ni mrembo kukuliko. Don't compare yourself with other people's. It is shameful. Mwanaume kama mimi nasimama najikompea na mwanaume mwingine, ninasema mwanaume fulani anakuanga hadi samkuniliko. Hiyo ni upagani. Ni vizuri, ni vibaya sana mama fulani. Unaangalia mama unasema, "Eh, we, no akoragwo e muthaka." Wewe unajiweka wapi? Wewe msichana unajiweka wapi? Mungu alikuumba, jina la Bwana litukuzwe, jinsi alivyokuumba, maana aliona vile ulivyo uko sawa na uko salama. Watu wengi wameishi maisha ya kujikataa. Hauwezi ukasimama mbele ya watu kuongea kwa sababu fulani yuko akona na cheo kukuliko, ni yeye anafaa kuongea kukuliko. Hiyo lazima ikuondoke ndani ya mawazo yako, ndiposa uweze kuendelea. Maandiko inasema hivi, sikiliza neno la Bwana. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtatuma mtu mmoja kila mtu na awe mkuu katikati yao. Wametumwa watu walio na kiwango kimoja, kwa sababu wote ni wakuu, wamesimamia kabila za wana wa Israeli. Wakatumwa waende wakapeleleze. Maandiko inasema walipoenda, mstari wa 17, twende, wakafika ile nchi, wakapata ni nchi iliyo na maziwa na ni nchi iliyo na matunda mazuri, na wakachuma matunda ya aina tofauti kutoka Canaan. Wakakuja naye na wakakuja wakasimama mbele ya Musa na mbele ya vikundi vya wana wa Israeli. Maandiko inasema 17, Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mpande mlima mkatazame nchi ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Jambo la kwanza, nchi hii Mungu alikuwa amewapatia from the word go, wakati walipokuwa wanatolewa Misri.
Mungu alikuwa amenena na Musa na akamwambia Musa, nataka uwatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa uwapeleke katika nchi ya ahadi ambayo ni Canaan. Kwa hivyo mahali kuna tumwa kupeleleza, jambo la kwanza ni kitu Mungu alikuwa amepatiana. A lot of people we have doubt in life, na hiyo ndiyo kitu ambayo imewafanya wengi kuishi katika mahali pa kujikataa na kujidharau. Ni kwa nini? Maana imeandikwa katika maisha yako ulipoumbwa, siku moja utakuwa na nyumba ya kifahari. Lakini neno la kama hili linapohubiriwa la kukutia moyo na kukwambia ya kwamba ndiyo hiyo nyumba utakuwa naye, unajidharau na kusema kweli, kwani hiyo nyumba itaishi siku gani? Ndionaga. Unamwambia mtu maisha yako yatabadilika na utainuliwa na utabarikiwa, anasema hapana, mimi sionangi pastor, hata kana kwamba kunainuliwa katika familia ya kwetu hakuna mtu anaweza kuinuliwa. Na Mungu alikupatia popote ambapo miguu yako imekanyanga dakika hii, ukuwe Saudi Arabia, ukuwe Jordan, ukuwe Qatar, ukuwe Oman, hiyo nchi Mungu hakukupeleka kimakosa. Katika kuzaliwa kwako alijua utaenda huko na utakanyanga na miguu yako mahali pale. Kwa hivyo roho ya kuenda katika ile nchi Mungu alikupeleka ukafanye upelelezi, na wewe katika kinywa chako unatoa maneno ya kusema pesa za Mwarabu haziwezi zikasaidia mtu, na kuambia usipobadilisha hiyo akili na mawazo unaweza kuishi huko miaka 30 na urudi hapa uanze kufanya kazi ya kibarua katika kahawa. Na sijui utafanya kahawa gani, kwa sababu kahawa zinang'olewa. Kiambu hakuna kahawa sasa, kung'olewa ni manyumba zimewekwa, kunajengwa manyumba za kukodesha. Kaja Evans, kile kitafanya utaishi Marekani, na nitakwambia ukweli unichukie, kile kitafanya utaishi Marekani na utaishi Germany na utaishi popote unaishi ni kwa sababu unajidharau. Unasema hii pesa ya wazungu imerogwa, hii pesa ya wazungu haitanisaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa amemwambia Musa, uwatoe Misri uwaelekeze Canaan. That is your Canaan. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kwa sababu ulikaa pale ukaingiwa na roho ya kujidharau, ukaingiwa na roho ya kuamini ya kwamba utaishi kufanya kazi na hautasaidika, hiyo ndiyo imekufunga mpaka dakika hii. Unakula huko, ukigonjeka hospitali unapelekwa huko, jina la Bwana litukuzwe, unalala huko, lakini hiyo hiyo mdomo yako inapanuka na kusema ya kwamba hii nchi hauwezi ukajisaidia. Ndiposa kuna kuja watu nyuma yako wanajenga mabungalow, wananunua mashamba. Jina la Bwana litukuzwe. Maana walipofika katika ile nchi iliyo walioenda hawakujidharau. Upelelezi wao walitoka na matunda, upelelezi wao ulitoka na mazao. Je, katika miaka ambayo umepeleleza katika ile nchi ambayo umesimama, ni mambo gani umefanya? Kuna watu wanafuatwa na maneno kwa sababu ya vile akili na mawazo yao ilivyotamka. Ulishuka Saudi Arabia ukapelekwa kwa nyumba, ukasema hapana, pesa za hii nchi ni lazima ufanye umalaya ndiyo usaidike. Ile maneno, that covenant ambayo uliweka na mdomo wako na akili yako na mawazo yako, lazima uivunje, kwa sababu kuna roho inaitwa ukahaba ulioinenea na ukaisimamisha kama dhabihu, inakungoja uende ufanye ukahaba ndio ufanikiwe. Na ndiposa unapata wale wanaofanya ukahaba ni kana kwamba unajipima na wao na unaona wamefanikiwa sana, wameendelea sana. Akili yako imetoka katika concentration na njia ambayo ni ya Mungu, njia ambayo Mungu alikupeleka naye. Sasa wewe ukatoka katika njia ya upelelezi wa Mungu, unataka kuingia katika njia ya upelelezi wa mwanadamu. Mambo mengine ni mazito, Na unapoongea na kinywa chako, every time you are talking, kila wakati unaponena, kila wakati unapozungumza, ni vizuri kuzingatia ni mambo mangapi yanatoka kwenye kinywa chako. Mungu alikupeleka hapo. Kama hakuwa anataka uende Marekani, haungeenda. It was not by accident ya kwamba mahali ulipo ulienda kimakosa. We Joseph Suzy, mahali ulipelekwa Marekani, ulipelekwa pale na mpango wa Mungu. That was your Canaan. Ulipelekwa upelelezi. Na hiyo ni nchi yenye maziwa, ni nchi yenye asali, ni nchi yenye matunda. Niliwahubiria hapa nikawaambia pesa ina masikio. You remember? Na nikawaambia pesa haitaki kelele. Nikakwambia kila wakati ukipiga kelele kwa mshahara ambao umepata kwa mikono yako, mbeca ici ona tiganaga, ngeretie guthukuma, ngeretie gwika atia, niĩ nĩ ciaregire moko, itikametĩkĩra. Whether you like it or not, tondu hĩndĩ ciothe nĩ kũinegenera. Na nikakwambia example mzuri tukiwa na nyinyi hapa, nikakwambia bank, if you remember, nikakwambia kwa bank ukienda hakuna TV, TV iko na hakuna radio. Kuna radio ati manager na terrace, na wale watu wanafanya kazi kwa bank wanasikiliza Kameme, wanasikiliza Kihenjo na Wakiruba. Hakuna. Labda bank za Marekani ama za kwenyu Saudi Arabia, labda pengine Keti Ambura, labda pengine bank za kule kwenyu Ujerumani, maybe hizo ndio ziko na radio, na zile TV ziko kwa bank hazina sauti. Wewe unashika tu 100,000 na mikono, unaanza kupiga kelele. Unashika 20,000 unaanza kupiga kelele. Na ninakwambia hivi, sikiliza. Kwa milioni, kwa banki kumejaa mamilioni. Ona sio milioni, billions of money. Sio billions, trillions of money. Zingine in terms of dollars, zingine in terms of euros. Pesa, ukienda banki ya Equity iko hapa Kiambu, ina pesa za aina yote, mpaka za kwenyu Saudi Arabia. Kuko na riadha, zile pesa za aina yote. Na sasa wewe unashika 20,000, unaanza kuzipigia kelele kwa mikono yako, na kwa bank mahali zinalala, hata TV ile iko huko haina sauti. Pesa hazipendi kelele. Wapelelezi waliotumwa wakaenda wakapeleleza nchi. Ngoja tusome nikuonyeshe makosa yako iko wapi. Wendagia thoko ũgĩikagia na haha gathoko-inĩ rungu rwa ikũnia, citire cikĩnegenerwo hau nginya nĩ matatũ na nduthi, nĩ ikanyita moko. Nĩkĩo wĩra waku mũnene, praise the name of the Lord, ndiposa kazi yako kubwa nĩ kwendagia, ũnogaga ta njogu, wonaga ta njogu no kũgetha ũgethaga ta thigiriri. Mungu hakukuumba design hiyo. Let me teach you. Mbeca itianagĩrĩrwo na itianagĩrĩra. Kuna wengine hata tukiwaombea hapa kutoka saa hii mpaka Disemba, hii mlango ifungwe, nianze kuomba dakika hii mpaka Disemba, maisha yao hayawezi yakabadilika. Why? Kwa sababu laana ni wao wenyewe walijitwika laana. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye kusamehe, hiyo hiyo mdomo yako ndio iliongea, hiyo hiyo mdomo enda nayo mbele za Bwana, mwambie nimekuja kutubu. I am here to repent, O Lord. Forgive me all my sin. Neno yote niliongea, nilitumwa katika nchi nikapeleleze. Nilitumwa katika nchi nikapeleleze. Lakini nilipoenda kupeleleza, nilienda kujidharau. Nilijienda kujilaani. Nilienda kuogopa. Ndathire kwenderio guoya. Nĩndaregana na maũndũ mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uyakatae na uyafunge in Jesus mighty name. Yeye anasikia. Na yeyote ambaye atafusikiliza, na yeyote huwa anasikiliza yale mafundisho Roho Mtakatifu anaoniachilia hapa kila siku, kila dakika, wapendwa, watu wengi wamefaidika, watu wengi wamesaidika, nikiwa mmoja wao. Maana sikujua mambo mengi, Mungu amekuja akinifundisha, kunifundisha. And I have seen a lot in my life. I have seen things changing in my life. Today I would like your things to change. Mimi nataka nihubirie watu miaka 10 itakayokwisha mtasimamisha manyumba za magorofa huko. Mimi nataka nihubirie watu watakaosimamisha manyumba za magorofa. Nisikie ile building inaitwa ya Agiagi. Agiagi Sons and Daughters. Nataka nione manyumba zimeandikwa Joyce Wangui and Daughters, Rachel Kinyanjui and Sons. Nataka watu watakaopeleleza, sio matunda peke yake watakuja naye, watakuja na matunda na ripoti ya kwamba nchi iko salama, twende tukainyakue. Your report is your report. Wachana na ripoti za watu wengine. Kile uliona hatukuona. Kila mtu anaona kulingana na njia yake. Mimi ninaona kulingana na njia yangu. Jina la Bwana likainuliwa na likatukuzwa. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Na nchi waliokaa kwamba ni njema au mbaya. Tulikuwa tumesoma hapo. Twende mstari wa 20. Nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwani la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, Anaki waliokuwa huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Sihoni wa Misri. Wakafika bondeni la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishanda kimoja cha mizabibu. Hiyo ni kusema wakakata a certain branch iko na matunda mengi. Kiswahili ni kigumu kidogo, kiko na matunda mengi. Ndio maandiko inasema wakakata. Twende mstari wa 25. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Ninaomba siku yako ya kurudi katika nchi ambayo Mungu alikutuma katika kupeleleza, ukarudi sio na matunda tu, ukarudi na utajiri, ukarudi na manyumba, ukarudi na afya, ukarudi na baraka za kila aina, ukarudi wewe. Na utakaporudi utaishi kwako, hautarudi mahali ulikuwa umetoka. Na hiyo ni ombi nimekuombea, na huo ni unabii nimekutolea. Mnasikiliza? Nevin Kibbs, kama ulitoka kwenyu mlikuwa mnaishi na mama yenu, ukirudi hii Kenya, hata kama utarudi kwa mama, utarudi kumsalimia, maana Mungu atakuwa amesha kubariki na mahali utajenga nyumba yako ile. Tutakuja kuchukua chupa ya mafuta na kuimimina na kusema yes, hii ni baraka ya Nevin Kibbs, hii ni baraka ya She from Venice, hii ni baraka ya Jerry Gashigo, hii ni baraka ya Shiko Joro, hii ni baraka ya Habo Magi. Na mtu asirudi hapa kabla hujajenga nyumba yako, na usirudi hapa bila pesa ya kujenga plot. Mimi naamini nahubiria Marad Road. Ninaamini nahubiria Marad Road. Kwa miaka 5 ijayo mimi nahubiria Marad Road. Hashtag Musi. Hautarudi Kisii. Kisii usijaribu kurudi. Kisii utaenda kusalimia mama. Kisii utaenda kusalimia baba. Kisii utaenda kusalimia mafamilia. Mimi natangaza ya kwamba walionenda kupeleleza watarudi na ripoti iliyo kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile nyumba tumefungua hapa hazijatosha. Bado tuko mbali, hatujafika kuota. Hatujafika kuota. Kama sijaenda kubariki nyumba ya Dimere Mweni, kama sijaenda kubariki nyumba ya Dimonyua, kama mama Kejona hajaniita nikamimina nyumba yake mafuta, Susi Joseph kama hujaniita, Mary Bogwa kama hujaniita, Ramana kama hujaniita, Grace Kim, sitaki nyumba moja, nataka uanointi hii na plot. Baraka za Mungu ni mapacha mapacha. Upelelezi mnaoenda kufanya, urudi na ripoti. Hatutarudi na ripoti kama hii iliyorudi na hawa watu. Maandiko inasema, sikiliza, Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa Baini na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani. Wakanyosha matunda ya nchi, wakamwambia wakasema, tulifika ile nchi uliyotutuma, na katikati yake ni nchi yenye wingi wa maziwa. Wameanza na ripoti mzuri. Ile ripoti mzuri utakayoanza nayo, ninaomba hiyo hiyo ripoti ukamalizia nayo. In Jesus' mighty name. Pillars of Heart Church is a church of wonders. This is the church of wonders. People of the Most High God, you are full of anointing. Ketu aje, you are full of anointing. Nĩngegetio nĩ Ngai wa kanitha ũyũ ni. Watu wakianza kuandika hapa, wale saa hii watu wengine hamwezi mkadhubutu kufikiria katika akili zenu. Ni wengine wako hapa tu. Wako hapa. Na wakati tutamaliza, watamaliza kujenga, tukienda kumimina hizo, nikienda kuna ploti kadhaa najua zinajengwa hapa na zinajengwa na watu wako Middle East. Wakati hizo ploti zikiisha, nitakapoenda kumimina mafuta tutakuwa na nyinyi, so that you may know yule Mungu ambaye tunanena ni Mungu aina gani. Merebogua. I can feel it. Ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna roho wa kũrekereria. Ninasikia niko na roho wa kuachilia anointing ya watu kuwa landlords. Maana katika upelelezi mliotumwa, pesa zenu, kila magonjwa tuliyanyamazisha, kila maroho yaliyokuwa yanakula pesa na mapato na mishahara tuliyanyamazisha. Hakuna investment mtafanya pesa zenyu zipotelee. Sikiliza nikwambie, haijalishi kama ni Matuu, jalishi kama ni Kitui, jalishi kama ni wapi, ninaenda. Na wakati mnakuwa landlord, hata mimi nimehesabika katikati yenu. Kama tagiwa amen. Ino ni kule ndo makaririkana muthenya ũyũ. Unajua kuna watu watakumbuka siku hii. There is a lot of people watakumbuka siku hii. Ninaachilia anointing ya kuongezewa mshahara ndiposa uweze kukimu mahitaji yako na kuokoa pesa na kutenda mambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus' mighty name of Nazareth, I release that anointing. Ni nchi yenye maziwa. Tumeanza na ripoti mzuri. Ulipokwenda katika hiyo nchi, miezi ya kwanza kuna mambo ulifanya nyumbani. Kuna mtu wako hapa ulimwaga mchanga na ukamwaga mawe. That is the good report ambayo ilitangulia. Ni nchi yenye maziwa. Lakini ulipokuwa unaendelea kuachilia ripoti mzuri, imani yako ikazidi kurudi chini. Nimemwaga mawe, nimemwaga mshanga, nimemwaga kokoto, nimenunua simiti. Je, nitapata pesa za kujenga? That is the doubt. Na wakati doubt ilipoingia, pesa zako zikaanza kuingia mashimo. Kaanza kumwambiwa babu yangu anakohoa, nyanya yangu ameshikwa na kuegetha. Yaani pesa zako zile zilikuwa zianze mjengo zinaenda kununua dawa ya kuegetha. Na kuegetha tu no gwikira karatathi haha through faith. Lakini kwa sababu ulikuja ukaweka doubt. Kuna kitu baya dunia hii kama kitu inaitwa spirit ya kudoubt. It is a dangerous spirit. Wacheni tuongee ukweli. Kuna watu walinunua simiti zikakauka zikakuwa mawe. Uko hapa. You are here. You are one of us. You are in our midst. Nataka uinue mkono wako nikuombee saa hii. Ulinunua simiti, ulikuwa na mpango wa kujenga, lakini hizo simiti zilienda zikakauka. Ulipoulizwa ukerwo, ai, thimiti ndwake ciomire. If you are here na ulinunua hizo simiti zikakauka, nataka nikuombee katikati ya ibada hii. Nataka nikuombee a fresh anointing. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nikuombee mwanzo mpya dakika hii kabla sijamalizia hapa, because you are here. Na wenda kwĩhitha wĩhithe, no Ngai nĩarona wĩ haha. The Holy Spirit of God is monitoring you. Uko hapa. Uko hapa.
Nataka nikuombee mwanzo mpya. Praise the name of the Lord. Because yes, ulipeleleza mara ya kwanza, ukatuma maziwa, ukasema mami, hii nchi ni nchi mzuri, hizo pesa nimekutumia, mwaga mawe ile ya Kwale, hizo pesa nimetuma, nunua mawe ile ya Ndarugu, hiyo pesa nimetuma, nunua lori ya mshanga, enda kwa ile hardware. Hiyo roho ya kukausha. Oh, uko hapa Margaret Ndumia, inua mkono wako nikuombee. Yes, I know you are here. Hiyo simiti ilikauka, ilikauka ikakausha pesa zako, maana ni pesa zako zilikuwa zimenunua. Mambo mengine ni maroho kama hamjui. Some things are not normal. Unanunua simiti ya kujenga, inakaa kwa nyumba, inakauka, inakuwa mawe, inakuwa mawe. I declare fresh anointing, Margaret Ndumia, as I pray for you, kuanzia leo, kile chote kilikausha mishahara yako, kikakausha ndoto yako, ikakataa kuendelea, I am praying for you. Wewe Baba Mungu ishie milele, na kabidhi Margaret mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu ni mpelelezi anayepeleleza. Vile alivyokuwa na mpango wa kufanya mjengo, akanunua simiti, zikakaa, zikakauka, ndoto yake ikakaushwa. Ninaiyeyusha kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. I release fresh anointing, a new beginning. Upelelezi uliokuwa umemtuma kupeleleza, mahali uliwekwa pause, I release the button ile ambayo ni ya pray in Jesus mighty name. Ndoto zake zitaendelea, maisha yake yataendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I release heavenly anointing in Jesus mighty name. Tumeomba na kuamini, sema amen. Ulipeleleza ukapata ni nchi yenye maziwa, in other word, ukanunua plot. Ulipeleleza ukawa ni nchi yenye maziwa, ukatumana mpaka plan ya ile nyumba unataka kujenga. Wewe network utatii. Network, roho wa kuharibu network, na ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kuharibu network, tumekukemea katika jina la Yesu Kristo. Neno lazima liendelee. Neno lazima liendelee. Shetani, hatutaki your bad news, we rebuke you in Jesus mighty name. Jina la Bwana litukuzwe. Ulipeleleza maziwa, ukaona ni nchi yenye maziwa. The very first report ile iliingia, ulikuja na maziwa, kaambia your brother, unajua architect ambaye anajua kuchora nyumba? Kakwambia ndio. Anatulipisha na pesa ngapi? Ukatuma pesa, plan ukatumiwa, ukachukua hata iliraruka ingine umeweka pale kwa vichwa vya kitanda, umeweka hapo unalalia. Your dream is still valid. Chukua hiyo map, chukua hiyo plan, uiombee na umwambie Bwana, sasa nataka kuchorewa ingine, maana hata nyumba ambayo nilikuwa nataka kujenga imepitwa na wakati. Chukua uiombee na uchorewe ingine mpya, na ile utakayochorewa dakika hii hautapitia opinion za watu, utatenda kulingana na neno la Bwana. Maandiko inasema hivi, maandiko inasema hivi, sikiliza. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Jambo la kwanza, wameleta matunda, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao Ina wana wa Anaki huko. Hebu nirudie 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Sikiliza, ni nchi iliyoahidiwa na Bwana. Nimewapeleka nchi hii, nitawapatia. Walipoingia wakaona ni nchi ambayo ina manyumba makubwa. Point number 1. Wewe uliyeenda Marekani una matamanio ya kununua nyumba. Ulienda ukaona manyumba haujawahi ona, ukaona vitu maridadi, ukaona nchi haujawahi ona. Ulipofika pale ukaogopa, mpaka leo uko na doubt ya kwamba unaweza pata nyumba na iandikwe jina lako katika hiyo nchi. Katika Ujerumani nimetangaza hivi, nimeachilia anointing ya kushika hizo nyumba, ya kujinunulia nyumba wherever you are. Those people, wale ambao mnanisikiliza, wale ambao mko Marekani, wale ambao jina la Bwana litukuzwe, muko Ujerumani, muko Denmark, muko Switzerland, muko UK, popote ulipo, ninaachilia anointing ya kununua nyumba, hayo manyumba. Hii kitu inaitwa doubt, lakini watu wao ni wakubwa. Tuliogopa majitu hawa kwa sababu tuliona ni kana kwamba wanaweza kutuzuilia kununua nyumba. Nataka uondoe hiyo doubt in Jesus name. Uko hapa, uko Canada, natangaza anointing ya kununua, natangaza anointing ya kupata nyumba yako. Wewe wacha kutaka kujua ile nyumba, ile njia Mungu anapitia, anapita. Ndonaga nduma kana kirima. Kuna mtu anauliza sasa itakuwa namna gani pastor? It is impossible. To you it is impossible. But before the eyes of the Lord it is impossible. Aleki, naachilia anointing ya kununua nyumba Marekani na sio moja. Grace Gracious, naachilia anointing. Wale wanataka kujenga, I release that anointing. Wewe ni mpelelezi, kile kilikuharibu, mlishikana na watu wa kulalia maono yako na kuikojolea. Rostabe, are you getting? Mlishikana na watu wa kulalia maono yako, wakaikojolea, wakakwambia hauwezekani, na wewe ukashika. Lakini wewe ulipofika, kuna kile ulichoona kwa macho yako wewe mwenyewe. One is not enough. Hata kama umejenga ukarelax, one is not enough. You need to be a landlord. You need to be a landlord. Na sio landlord wa ploti moja, plot A, B, C, na ziandikwe majina. In Jesus name. Sikiliza, kuna mahali nataka kufika. Maandiko inasema hivi, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti, wa Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara. Akasema, na tupande mara tukaitamaraki. Sikiliza, Caleb akona different opinion. Na tupande mara tukaitamaraki. Ninaachilia anointing ya kutamaraki mahali ambapo miguu yako imekanyanga. Unaona hiyo nyumba unafanya kazi, hiyo kelele unasemaga Waiguru wanasema taria taria kunia kaa kudalibagia, hiyo maneno yote yanayoongea na kunena, naachilia anointing ya kutamaraki mahali pale. Virginia Macharia, naachilia anointing ya kutawala. Wapendwa, mtakapojua that you have power and authority ya kutamaraki, hapo ndipo maisha yao yatakapobadilika. Simama huko na miguu yako kwenye huo mlango, ambia Bwana, ni wewe uliyenileta katika nchi hii, ninaomba nguvu ya kutamaraki. Let me tell you, let me tell you, watajaribu kukuletea mashida, hawataweza.
Wakajaribu kuleta kelele, hawataweza. I release the anointing ya kutamaraki in Jesus' mighty name. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Naachilia anointing ya kutamaraki. Alikuwa na another opinion. Ni kama wewe tu ulipokuwa unaenda hivyo, ukitoka Kenya ulikuwa umesema hivi, nawe nikifika Saudi Arabia, jambo la kwanza ni kununua plot, jambo la kwanza ni kujengea mama, jambo la kwanza ni kujengea baba, jambo la kwanza ni nitakapofika Marekani, nitakapofika Dubai, nitakapofika hiyo yote mlikuwa naye. I know each and every one of you. Ukitoka Kenya, hata kuna vile mlikuwa mmeagana na mzee yako, kuna vile mliagana na watoto, kuna vile mliagana. Hiyo mambo mliagana ilienda wapi? Na achilia nguvu ya kutamaraki katika maagano uliyokuwa nayo ulipokuwa unatoka nchi ya Kenya. Mere Mwende, maagano yako ilikuwa nini? Masejoro, hebu nikuonyeshe. Let me tell you, ni lazima tuanzishe mahali ndiposa tuchipue yale mambo yote na yale maroho. Annalisa Snyder, yale maroho yaliyosimama katikati yakasikiliza ukinena, yale maroho yalisikiliza ukinena ulipokuwa airport, ulipokuwa unaenda upelelezi, yakakusikiliza, yakafuata ndege, yakashuka na wewe. Nataka tuyaombee kifo. All of those spirits lazima tuyaombee kifo. Judishi, maono yako ilikuwa nini ukiingia ndege? Teresia Kiarie, mpango wako ulikuwa upi? Si mtu mmoja tu aniandikie. Usiogope, we are under the anointing of the Holy Spirit. Unaogopa nini na hayaku na huku yafanya? What was your plan? Na katika plan yako ni mangapi umefanya? Nataka nikuonyeshe maroho wapelelezi wanaofuatana na mapelelezi. Mwana, kuna roho. Can somebody say this is deeper. This is deep now. Misri akili zao na mawazo ilikuwa imefungwa, na ndiposa wanasema turudishe afadhali mahali tulikuwa tunakula malenge. Wanaingia nchi yenye asali, yenye manyumba, yenye matunda, nchi ambayo haina mainzi, lakini bado wakifika kule wanasema watu wa huko ni wakubwa. Kwani mbona wasifikirie vile ambavyo Wamisri waliangamizwa kwenye jangwa? Do you know kuna mahali Mungu anasema I will send the hornet, atatuma wadudu ndiposa watoe wale wanaishi huko. Hawataki hiyo maneno. Wewe Mungu alikutumia mpaka hornet waende mbele yako wakutangulie, wakuondolee fitina. Hiyo nyumba uliingia unaambiagwa hakuna mtu ashawahi maliza mwaka, uko hapo mwaka wa tatu. Alituma hornet wakashambulia kelele ya huyo mama, wakashambulia ile roho ilikuwa inakuzuilia kukaa huko. Mahali umeajiriwa kazi kulikuwa ni kwenye fitina. Wale watu walikuwa wanakaa huko, hospitali hiyo unafanya kazi, madaktari mnafanya na wao wamejawa na fitina. Lakini wewe ulipoenda pale ukatamaraki, maana Mungu aliachilia the hornet. Ni magi mebora kaziachilia mbele zikakufukuzia ile maroho, lakini bado umejikongota hapo. Kuna mtu nimeona alikuwa anasema kujenga na kupata pesa ya biashara mzuri. Katikati ya hayo umefika wapi? Ni nini umefanya? Teresia Kiarie, katikati ya hiyo uliyokuwa nayo, what have you done? Mary Mwende, what have you done? Katikati ya hiyo mambo uliyokuwa nayo, nataka nikuonyeshe kuna maroho yanakuzunguka, yanakufuata. Ukienda ndege, ukikalia ndege yanakalia, yanaenda, yanasimama kwa kiti, yanasema tutaona. Utaishi ile maisha ulikuwa unaishi Kenya. Utaingia na vikundi vya watu wa kukunywa pombe each and every time. Wewe ni kuwaka pombe kila dakika, kila mara, haufikiriangi, akili zako zimefungwa, na bado unasema haleluya na kupenda Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye kufungua hayo mapepo, lazima yatii, lazima yafariki na tuyazike. Lazima ndoto zako ambazo ulikuwa nazo kuanzia leo, nimetangaza revival. Nimetangaza revival kwa hizo ndoto. Nimetangaza revival kwa hizo ndoto na maono uliyokuwa naye.
Mipango uliyokuwa nayo, each and every one of you, wale mko hapa, uniandikie kwa WhatsApp namba yangu. This is a special prayer ambayo tukimaliza kuombea familia zetu, hiyo ndiyo kitu tunaingilia kutoka Monday. I declare serious business in the spiritual realm more than before, more than ever. This is a Unasikia vile anasema? Nimesema nyinyi wote, wewe uliyekuwa na ndoto na maono, ukiingia ndege, ukisindikishwa na mama na ndugu zako, na hakuna kitu hata moja kimefanyika katikati ya hayo mambo. 0720 247 136. We are going to fast for 3 days from Monday, Tuesday and Wednesday. Fasting for 3 days. Unakula sapa peke yake, na wale watatoboa bila kukula sapa, tutembee. Na usijaribu kuvunja hiyo covenant. Don't try to break that covenant ambao tutaweka mbele za Bwana. Mimi siwezi kukaa na kanisa ya namna hiyo na kuhubiria kila siku, kila dakika, kila mara, lakini bado maisha yako yanabaki kuwa vile. Lazima mambo yako yatendeke. Lazima mambo yako yafanyike. Wale mko YouTube, kama unasikiliza, hiyo ndiyo ripoti ninayohitaji. Wewe uko hapa, hiyo ndiyo ripoti nahitaji. Utakaye kuja kusikiliza baadaye, that is what I need. I declare revival in your plans. In Jesus name. Na kabla ya mwaka huu kuisha, uanze kutekeleza majukumu. Uanze kutekeleza majukumu katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote sio ya kupadiwa padiwa mbegu. Ni declaration una make before the Lord. We fast, we pray, we declare, we break every evil covenant. We break it, we destroy it by fire, by force. I declare new revival, new beginning in Jesus' mighty name. Upelelezi wako lazima utimie. Upelelezi wako ninatangaza lazima utimie. Inasema hivi tukimalizia, sijui ni saa ngapi. Nimebakisha dakika 10 saa 8. Hiyo dakika 10 nitakuwa nimemalizia. Sikiliza, twende katika mstari. Amaleki anakaa, tulikuwa tumesoma hapo na Muamori. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamaraki, maana twaweza kushinda bila shaka. That is the spirit I need in you. Any other report ile tutasoma hapa, we don't need it. I need Caleb spirit. I need Caleb spirit. Wale majitu mumeona, mimi nataka twende saa hii tukatamaraki, maana tunaweza kuinyakua. Yes, you can. I declare the spirit of Caleb in you. I declare the spirit of Caleb in you wherever you are, in Jesus' mighty name. Today, I release power. I release anointing in Jesus' mighty name. Roho wa Kalebu na ukaingia ndani yako. Roho ambao inaona kushinda wala sio kushindwa. Sikiliza ripoti ya wengine. Unasikia anasema tunaweza kushinda bila shaka. Hiyo shaka ndiyo nataka uondoe. Nataka watu watakaoamini siku tatu tutakazofunga na kuomba, all of your dreams zitakuja kutokea, utatimiza in Jesus name. Wewe ulikuwa unataka nyumba, utajenga. Ulikuwa unataka shamba, utapata. Ulikuwa unataka uingie ndege, utaingia. All of your plans, hallelujah, all of your plans, natangaza ya kwamba zitatimia kwa utukufu wa jina la Bwana. Rika yanda babu shikirima yanda babu. Holy Spirit of the Lord, in Jesus name. Bali wale watu waliopanda pamoja naye, shida ni wale watu mnashikana na wao. Shida ni wale watu unaambia ndoto zako. Kisikia maandiko imesema hivyo, imechukua another direction. Lakini nashukuru Mungu kwa maana Musa anafuata direction ya Caleb. Na ndiposa wakatumwa wengi, maana kila mtu ana maono yake, kila mtu ana akili zake na mawazo yake. Shida ni hao watu mlishikana na wao, na mkienda hamkuwa na wao, ulienda peke yako. Ndoto ilikuwa yako peke yako, maono ilikuwa yako peke yako. Ulienda ukashikana na watu, wanakuuliza unajenga nini, si utaolewa?
Unanunua shamba ya nini? Si utaolewa? Wakaua ndoto zako. Leo hii kuna mtu ako hapa anasemanga, isipokuwa ni nani aliniconfuse ningekuwa mbele sana. Ninavunja roho ya nani, ninaiharibu hiyo roho ya nani, ninaikataa, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza roho wa kwenda upweke ukiwa umeongozwa na malaika wa kibingu. Hebu sikiliza, andũ aya mandakaragia mũno, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Sikia, wewe kazi yako ni kuangalia. Wengine wanasema, mwingine anakuambia ndio, you can. Yes, you can. Unaweza. Unaweza. Ni nani hao mlishikana na wao mkapanda nao kupeleleza? Wewe ulipanda ndege peke yako, mlienda kushikana na kina Fatuma, mlienda kushikana na kina sijui nani. Kazi yako wanakuambia tutoe michango, pesa ukipatiwa ya mchango wanakuambia kila mwezi tutoe mtu 10,000 tununue shamba. Hiyo ndoto haikuwafikiana, maana kuna wengine wapingamizi. Ndoto yako ni yako, do it on your own. Lesedi Homes wanauza shamba 10,000, unalipa kila mwezi 10,000. Ongea huko na Karangu Muraya. Usinunue, bora tu usinunue Laikipia na usinunue Lamu. Bana nunua huko mbali. Usinunue Laikipia na usinunue Lamu. Mahali popote kunatokeanga vita usinunue. Mbali kama ni maeneo ya karibu. Mbele za Bwana utaweza. Mbona mlishikana na watu? Uliona wepesi wakakuonyesha ugumu. Wewe wonirie ũhũthũ magĩkuonia ũritũ, magĩkwenderia guoya ũkĩũgũra. Hiyo ndio imetuzuia kuendelea. Mipango yako si mipango yenu. Am I talking? Am I talking? Mipango yako ni yako. Na nimekuambia hivi, 3 days, I declare 3 days za fasting, kuombea hizo ndoto zako, maana nimeona ni mingi. Continue writing. Tukitoka hapa utaziandika zote kwa namba yangu. Wewe hauna namba, andika kwa inbox. You unaweza andika Pillars of Light Worldwide Church inbox yake, nitasoma. It is automatically, imesetiwa automatically. Ukituma ujumbe itakujibu, ikwambie tutakujibu hivi karibuni. Unasikia vile maandiko imesema? Aki mambo ingine. Hebu ni vizuri usome Biblia na ukakuwa na ufunuo mpendo. Kalebu ameona wepesi, lakini wale wengi wote wameona ugumu. Je, wewe nakuuliza aje? Ni watu wagani mlishikana na wao wakakuonyesha ugumu ili hali ulikuwa umeenda vizuri? Annalisa Schneider ni akina nani? Lucy James ni akina nani? Who are those people? Waweke chini. Wewe tembea na wepesi wako, maana katika kile ulichokiona Mungu yuko pale katikati ya yale mambo. Biblia inasema hivi, ninapotamatisha, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana watu hawa, maana wana nguvu kutuliko sisi. Wakaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Habari mbaya ndiyo kila wakati unaachilia. Mama, baba, hii nchi hawezi kujisaidia. Hawa Waislamu, hawa Waarabu ni watu wabaya sana. Ni ya nini ripoti mbaya unaleta sasa wewe? Ni wangapi wamejisaidia wakiwa katika hizo hizo nchi za Waarabu? How many? Ni wangapi wamejisaidia wakiwa katika hizo nchi za wazungu? Wangapi wamejisaidia katika nchi za Wafarao? How many? Maana kile waliona hawakukubali kwenderio guoya. Caleb na anaetĩkĩra kwenderio guoya. Hebu sikiliza, walitamatisha ndoto na mambo mazuri yaliyoonekana. Wakasema hivi, wakasema ile nchi tuliyoipita katikati yake ilikupendeleza ni nchi inayowara watu wanaoikaa. Aigue mucene ti bũrũri ũcio tũratwarwo, Ngai atũtwaraga bũrũri ũrĩaga andũ aguo. Ti ile nchi unatupeleka tukaipeleleza tukaona ni nchi inayokula watu wake. No ũcio wakwĩrire atĩ gũkũ mahũthagĩra mĩtĩ. Nani alikwambia hapa wanatumiaga juju?
Nani alikwambia wenderio guoya? Guoya ũcio ũkĩingĩra thĩinĩ waku tĩ magĩtũrĩha mbeca mambaga gũcithĩnjĩra mũthige. Nikio tangĩte nini ona nikio ndatiganire, ndio mimi niliacha na hiyo mambo ya nyumbani kujisubua, kujisubua tu. Hii pesa kabla watulipe wanaendaga wanachinja muthige. Wakichinja muthige sasa pesa zote wanaweka kwa tumbo ya muthige. Baada ya siku 3 ndio wanatoa sasa wanatulipa. Kĩenderio guoya gũkũ ndũngĩteithia njikarĩte miaka 7 kengwĩre kwaca ũngĩgacemania na gĩtoi ta kĩu ta kĩeherere ndũkanetĩkĩre gĩkwĩre ciugo makĩria ma ithatũ. Usikubali mtu kama huyu. Huku nimekaa huku miaka 7 na wacha nikwambie nchi ni ngumu sana. Hiyo miaka 7 hata karai sijanunua. Hata huku suruali ya ndani tu ndio natoka ninaona nitatoka huku na suruali ya ndani. Ndakwĩra wona wagũra guoya ũcio we wanyuithio mau maguta na ũmenye andũ acio makoragwo mena ihaka rĩrĩa makoragwo mahakĩtwo nĩ ngoma, ile anointing wametiwa na shetani. Usipojihadhari na kujichunga, anointing yao iko juu kukuliko. Wanalipaga mtu usiku. Hata sio hivyo, hebu angalia akikulipa. Hiyo mama anakulipaga wakati anajua ako katika siku zake za mwezi, na hiyo inamaanisha bad luck. Shetani anakufanyisha kazi ngumu sana kwa kichwa chako, anakufanyisha kazi ngumu kwa akili zako, na ukiangalia unaona ni kana kwamba ni ukweli, kwa sababu shetani anataka aonyeshane ushindi. Wewe Keti waje Grace, Grace, natangaza hivi, mapepo yaliyobadilisha akili zako, watu waliobadilisha mawazo yako, watu wasiotaka mafanikio ili hali wewe uliona tofauti, Mungu akusaidie usije ukaingia katika njia zao, in Jesus mighty name. Shogoya ndukanagure. You have power and authority. Ukishika pesa zako, inua mbele za Bwana, sema Baba, ni asanti, ulinipatia kazi na huu ni mshahara umeingia mbele ya mikono yangu. Ninaomba Bwana, ndoto zangu na mafanikio yakafanikishwe katika mapato haya ambayo umenibarikia. Ukitoka hapo, kama ndani ya moyo wako umekubali mambo na kutoa fungu la kumi, enda utoe tithe. Go and do tithing, sio kulazimishwa. Enda ufanye tithe. It is for your own benefit kutoa tithe. Hayo mengine achia Mungu. Utaona baada ya mwaka moja, miaka 2, utaona vile utafanikiwa. Kuna mtu saa hii anamaliza contract mwaka huu, anarudi nyumbani na kuaibika, hana kitu, hajui ataishi wapi, ni endeirio guoya. Enda urenew that contract because baada ya masiku 3 za kuomba, baada ya masiku 3 za kuomba, kuanzia hapo uhesabu hapo ni mwaka mpya unaanza. Baada ya 2 years utaona ile mambo Mungu atakuwa amefanya katika maisha yako, in Jesus name. Andiko inasema nikimalizia, na watu wote walio waona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefi wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyo, na ndivyo. Hebu sikiliza, au tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, makiona mahana ndahi. Ni wao walijiona, ni wao walijiona wakiwa kama mapanzi. Alafu wakatoa hiyo maneno yao wakamwambia Musa, na ndivyo walivyotuona sisi. Jambo la kwanza, wale watu hakuna mahali walifungua kinywa wakasema, nyinyi Kalebu na nyinyi wote mliotumwa, habari zenu, kwa nini mnatoshana na mapanzi? Roho ya kujidharau. Walitoa mpaka maneno ndani ya wale watu warefu, na hawakuongea, hawakuwaongelesha. Wakaambia Musa, sisi tulijiona tukiwa kama dahi, na pia hawa watu wakatuona sisi tunakaa kama dahi. Unaona vile unajionaga, hivyo ndivyo unafikiriaga watu wengine wanakuonaga, lakini ni tofauti. Watu wanaonanga nyota ndani yako, Watu wanaonanga kufanikiwa ndani yako, watu wanaonanga kubarikiwa ndani yako, lakini wewe unajidharau mpaka unasema wale wengine wanajidharau, wanakudharau. Hawakudharau, ni wewe unaonaga wanakudharau kwa sababu umejidharau. Walijiona kama panzi, wakasema, wakamwambia Musa, hivyo ndivyo walivyotuona. Wakaulizwa na Musa, waliwaambia hivyo lakini kulingana na vile tuliwaona ni warefu wanatuangalia, waliona tunakaa namna hiyo. Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Pepo ya kujitia limitation, pepo ya kujidharau, pepo ya kujikataa, pepo ya kukuzuilia kuendelea mbele. I declare the spirit of Caleb in your life in Jesus' mighty name. Can we pray? Kabla ya kuomba, hebu nione ni wangapi wamesoma kitu leo. Ni vizuri nijue kama nilikuwa najiongelesha. Zipora Gitau. Ni vizuri nijue kama nilikuwa najiongelesha. Inua mkono wako juu nionyeshe. Inua mkono wako juu useme. Inua mkono wako juu useme. Ni wangapi? How many of you? Tainua mikono wako na kusema ndio, hilo neno la Bwana limeninenea. Hilo neno la Bwana limeninenea. Amen. Oh yes. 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 In Jesus name. Ndio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Oh yes. Oh yes. In Jesus name. In Jesus name. Let us pray. Nataka tuombe katika jina la Yesu Kristo. Poleni sana, ni microphone inasumbua. Najua mara nyingine inaachilia. Wacheni tuombe, lakini natumai sauti iko sawa saa hii. Are we okay? Tuko sawa? Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza na kuinua kwa wema wako na baraka zako. Asante kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe, utukuzwe, uheshimiwe milele na hata milele. Asante kwa neno lako Bwana ambalo umetupa siku ya leo. Naomba uzidi kutuzungumzia, uzidi kutunenea, uzidi kutubariki, uzidi kuwa nasi. Baba tuinue, Baba tufariji, Baba mwema, kutana na hitaji la kila mmoja wetu. Na kuanzia siku ya Jumatatu tutakapokuwa tunaomba sababu ya ndoto na maono na mipango iliyokuwa na watu wako ikafifia, ikakosa kuendelea, Jehova, ninaomba kibali chako na kiwe juu ya watu wako, waonekanie, wainue kwa utukufu wa jina lako. Tunapokutana mida ya saa 2 mahali hapa hapa, Bwana, naomba kibali chako na kiwe pamoja nasi. In Jesus name tumeomba na kuamini, hebu tuseme amina. Can you say amen? Can somebody say amen? Popote ulipo, sema amen katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Amen. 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 Wale mmetupata kutoka YouTube, may the good God bless you. We love you so much. Mbarikiwe, Bwana atende mema.